Shabani Shabani ni DAS wa wilaya Mafia. Leo tumekutana na wasanii wetu na wadau wa michezo, maanake wasanii pamoja na wadau wa michezo yote ya hapa Mafia. Lengo na madhumuni ya kikao hiki ni kujadili mustakabali mzima wa sanaa yetu pamoja na michezo katika wilaya, na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa baraza la michezo kwenye wilaya hii, kuna baadhi ya vitu tumekubaliana ambavyo vitakwenda kuinua michezo, na mtazamo huu sisi tunaupata kwa sababu ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye amekuwa kinara katika eneo hili la michezo, na sisi kama wasaidizi wake huku ngazi ya wilaya tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu tufate mfumo bora alionao, kwa sababu wote tunafahamu michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo ni fursa kubwa sana ya kiuchumi. Kwa tunaamini sana tukishirikiana pamoja, sisi kama serikali na wao kama makundi ya kijamii ya michezo na sanaa, itakuwa ni namna bora zaidi ya kuinua michezo. Na hapa kwetu Mafia tuna fursa mbalimbali, tuna fursa ya utalii, tuna fursa ya uvuvi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia michezo tutatoa elimu, kupitia michezo tutatoa hamasa, kupitia michezo tutatoa burudani, ambayo mambo hayo yatatutengenezea taswira nzuri ya jamii yenye umoja, yenye upendo, yenye amani na mshikamano. Kwa hayo ndo malengo makubwa ya kikao chetu na wadau wa michezo na sanaa. Sisi kama serikali, jambo moja ambalo tumewasisitiza wadau wa michezo pamoja na wasanii, la kwanza kabisa ni maadili. Lakini ahadi yetu kubwa kwao ni kuendelea kushirikiana nao ili wale wenye vipaji waendelee kufanikiwa zaidi kwenye vipaji vyao katika sekta mbalimbali za kimichezo na sanaa. Na hapa tulipo tumekubaliana kwamba tunakwenda kuanzisha umoja wa wasanii rasmi, kwa sababu haupo katika wilaya yetu. Kwa hiyo tunakwenda kuanzisha umoja wa wasanii. La pili, tunakwenda kutafuta eneo zuri ambalo wasanii wa uchoraji, wa uwashi, ambao wanatengeneza midoli, sanaa zile za maonyesho mbalimbali, tunakwenda kuwatafutia eneo rasmi. Na tayari tumeshakubaliana baadhi ya maeneo tunakwenda kutafuta, tutaongea na halmashauri, naamini tutapata, ambayo itasaidia wale ambao wanatengeneza hizo bidhaa mbalimbali za kiufundi za kisanaa kuweza kuonesha bidhaa zao na kupata masoko kirahisi. La tatu ambalo tumekubaliana kwamba wataendelea kuunga mkono kazi nzuri za serikali yetu katika namna mbalimbali ili kuhakikisha kwamba jamii inazifahamu kazi hizo, lakini pia ili kuhakikisha kwamba jamii inapata taarifa sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu kupitia sanaa ndiyo lugha rahisi ya kufika kwenye mioyo ya watu.
Jina naitwa Juma Magomba, ni mkuu wa kitengo cha utamaduni, sanaa na michezo ya halmashauri ya wilaya Mafia. Leo tumekuwa na kikao cha wadau wa utamaduni, sanaa pamoja na michezo, tukiwa pamoja na katibu tawala wa wilaya ambaye kimsingi yeye ndo anakuwa ni mwenyekiti wa baraza la michezo la wilaya, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya sanaa ya wilaya. Tumejadili mambo mengi, kikubwa tulikuwa tunataka kujua changamoto zinazowakabili wasanii pamoja na wachezaji, lakini pia tulitaka kufahamu fursa ambazo zilizopo hapa wilayani katika sekta ya michezo pamoja na sanaa. Kwa hiyo baada ya kukaa na wadau na kuwasikiliza, tumetoka na maazimio, ambapo miongoni mwa maazimio hayo ni pamoja na halmashauri kuandaa utaratibu wa kuwa na kiwanja cha mpira, lakini kuandaa utaratibu mzuri wa kuweza kuwainua wasanii. Na katika hili tumekubaliana kwamba katika shughuli zote ambazo zinafanyika hapa wilayani Mafia, basi wasanii wa hapa ndani wapewe kipaumbele kwa maana ya kualikwa kuja kufanya maonesho, lakini waandaliwe pia malipo. Lakini kingine ni kuhakikisha kwamba wasanii wale wa sanaa za ufundi wanatengewa eneo ambalo litatumika sasa kwa ajili ya kuuza bidhaa zao, litumike kama soko kwa ajili ya bidhaa za sanaa za ufundi. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa hayo ndio mambo ambayo tumeyajadili na kuwafikia makubaliano.
Nini watarajie wasanii hawa?
Wasanii watarajie mabadiliko makubwa kwa sababu inaonekana kiongozi ambaye tuko naye sasa ni kiongozi ambaye anaonekana ni mtu wa michezo na ni mtu wa sanaa. Kwa hiyo kupitia yeye, kwa maana yeye katibu tawala ambaye kama nilivyosema pale awali ni mwenyekiti wa baraza la michezo la wilaya, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya sanaa, ni mtu ambaye anaonekana ni mtu wa michezo, ni mtu wa sanaa. Kwa hiyo tutarajie makubwa sana hapa wilayani Mafia.
Wamepita viongozi wengi, hatukuona sapoti yao, lakini Dasi ambaye tushania kusupport sisi kama naye kwenye kila engo mkono kwa.
Na nikiwa kama producer na vile vile msanii ambaye ni mwigizaji na mwimbaji. Nafurahi kwanza kukaribishwa kwenye kikao hiki ambacho kimefanyika siku ya leo tukiwa na kiongozi wetu ambaye kiongozi kiukweli ni mtu ambaye ni mtu wa watu, ambaye kwanza nadhani ataweza kufikisha yale mahitaji yetu na kuangalia changamoto zetu kuweza kuzitatua, angalau wasanii ndani ya Mafia wakawa na kujulikana fulani na kupewa kipaumbele. Kwa hiyo nadhani hiki kikao kilichofanyika siku ya leo kitazaa matunda makubwa sana, na wasanii ambao hawajajitokeza au ambao wana vipaji lakini wamevificha kwa sababu hawaoni faida, waweze kusogea karibu na waweze kujituma kwa wingi na kukutana na wasanii wenzao ili tuweze kuwa ni timu moja na kuweza kuzaa kitu cha maana sana ndani ya Mafia. Sanaa ni michezo na sanaa sio uhuni, na vile vile sanaa itaweza kutufanya Mafia tukajulikane kutoka chini na kwenda juu. Mimi nashukuru sana.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na awali ya yote leo tulikuwa na kikao na Mheshimiwa Dasi ambaye pia ni katibu tawala wa wilayani Mafia, na kikubwa zaidi ambacho tulikuwa tukikijadili huko ndani ni kuhusiana na masuala yetu ya sanaa Mafia, na tunashukuru kwa yale machache ambayo tumeyajadili. Inaonekana tunaelekea kwenye utatuzi wa changamoto ambazo tulikuwa tukipitia sisi wasanii. Kubwa zaidi, tumpeni muda Mheshimiwa Dasi, tumuunge mkono ili tuone na sisi changamoto zetu kwa namna gani zinaweza zikawa zimetatuliwa.